Simu yako sinawasha taa? Niwashie, sioni vizuri. Sogea kwa hivi. Piga taa vizuri yani. Sehemu unauza kahawa.
Yeah.
Kahawa.
Wapi?
Ni sehemu barabarani barabarani
Mpaka stendi mpya.
Stendi mpya.
Huko Skyway.
Haya, kuna mistari mingapi bwana?
Mstari mara moja.
Mmoja. Kwa mkojo wa punda haunywi tena sasa.
Hiyo ni kunyaga siku nyingi sana kabla ya hapo.
Si ndo nasema hunywi tena ukiambiwa hii dawa HIV mkojo wa punda, kwa maana hiyo huwezi kunywa tena.
Hiyo ni siwezi kunywa tena.
Ukitumia ile dawa dozi kwa ukamilifu, majibu yanapatikana hata kwa siku 3-4.
Yaani kuna watu wana basi tuseme tu tuwaache hivyo hivyo. Watu wana hofu ya Mwenyezi Mungu.
Mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Taaluma na maombi ni vitu viwili tofauti. Na kwenye kutibu kuna mawili. Kuna kufanikisha na kutokufanikisha. Sasa kama wewe kufanikisha, huwezi kulaumu. Ndio maana hospitali kubwa hata uwe ufe, lazima ulipe. Kwa sababu ile ni kazi wao wamefanya. Sasa nyie mnapenda kulaumu pale mnapokuwa hamfanikiwi. Na ndio sifa ya mwanadamu. Mwanadamu ni mtu mwenye
Nafsi lawama. Za bi khairihi minnati nafsi lawama.
na dhana nyingi sana, dhana nyingi sana.
Ila nafsi imetajwa kama imetajwa mara 40, si mchezo shekhe, ni kawaida nafsi lawama.
Sasa kwa mfano mtu kakupa mkojo wa punda, ndio elimu yake ilipoishia. Kwa hiyo huwezi kumlaumu kwa sababu uwezo wake wa kuelewa uliishia pale. Sio hivyo tu, kuna mtu kanihadisia kala mavi yale ya mbuzi akiwa tumboni, wamechinja mbuzi mdogo, wamechukua yale, sio ndo dawa, kwa sababu utafuta kupona kala ile na kufanikiwa. Kwa hiyo kila mtu, haiwezekani watu wote wakawa na uelewa mmoja, haiwezekani. Na hiyo sio sifa ya Mungu. Sifa ya Mungu kila mtu kumpa uelewa wake, ndio sifa ya Mungu. Sasa kwa mfano leo huyu anakupa hichi, ukifanikiwa shukuru, ukifanikiwa basi endelea kutafuta. Lakini ukikaa unalaumu, utalaumu, haikusaidii chochote, haikusaidii chochote. Mradi umeshapata mtihani, muombe Mungu akuondolee ule mtihani kwa jitihada zako.
Sasa sivyo na hapo unaingia kwenye madhambi. Ukishaendelea kulaumu si tayari ushaingia kwenye madhambi.
Ni dhana tu ambazo watu wengi wanajenga dhana bila nini, hawajui kama kuna mtu ana malaria. Kwa dawa malaria hamna, mbona watu wanakufa na malaria?
Zipo.
Kwa hiyo kuna vitu watu hawataki kuelewa. Sasa mtu kama hataki kuelewa, unamwacha na ujinga wake hivyo hivyo. Tabaki anasema, tabaki anafanya hivi, lakini ndio yani upeo wake umeishia hapo.
Kuna kipindi fulani hivi mimi marehemu babu yangu kabisa aliyomzaa mzee ndo alikuwa ananipaka mifumbo mingi sana. Wakati wakigombana na mzee anakuwa mkali, mwisho sana kuja kumwambia hivi, uelewa wako ndio umeishia hapo kuniona mimi mkorofi, lakini usingenichokoza ningekuwa mkorofi. Sasa ukifuatilia fuatilia ndio hivyo, darasa moja mnaweza mkuta wote mnasomesha mwalimu mmoja kipindi kimoja, lakini
Kila mtu kanasa kivyake, na huwezi kumlaumu mwalimu, mbona huyu amepasi, kwa nini huyu hakupasi?
kivyake hata siku moja huwezi kumwona.
Huwezi kumlaumu kwa sababu ndio upokeaji wake yule mwanafunzi umemsababishia kupasi, mwingine upokeaji wake umesababishia kufeli.
Ndio maana wakati nilienda wale wanaita nani pale wanakopima pale Faraja pale, ile taasisi ya wazungu pale, wakawa wananiambia maneno mengi sana, lakini nikawasikiliza, mwisho sasa nikaondoka. Kaambia haina shida, wakaniambia andikisha sasa jina lako ili tuwe tunakupigia simu uje kuchukua dawa. Nikamwambia ngoja kwanza nikafikirie kwanza.
Simu, usichoke, usije ukajinyonga, una watu. Nikamwambia mimi nijinyonge kwa kipi? Sasa cha kujinyongea ni kipi? Sio ni sababu ya kujinyongea. Isipokuwa nitafadhaika basi. Kama Mwenyezi Mungu alipanga kwa hilo basi, kama hajapanga kwa hilo basi. Ngoja tuendelee kwanza kukaa kimya kwanza. Ukilemewa itakuwa ni ngumu kupata dawa. Nikamwambia sawa. Ikaenda ikaenda, mara mwisho kuwasiliana nao ilikuwa wiki iliyopita. Kanipigia simu yule meneja wao. Vipi bwana, safi, uko wapi? Sasa nikamwambia niko nyumbani. Najua najipotezea sana maisha. Najua hata hivyo nimekuta na watu baadhi hapa wanasema wamepona na nini, lakini si kweli. Angalia bwana, usidanganywe danganywa bwana. Nikamwambia ah.
Lakini sasa
Nikamwambia kuna mawili. Mimi nilimwambia kuna mawili. Kudanganywa ni faida yangu mwenyewe, si ya kwako. Na kukubaliana ni faida yangu mimi, si ya kwako. Kwani uongo uko kwa mbuzi? Ananiambia mbona unaongea kauli mbaya? Nikamwambia hapana, kwani uongo uko kwa mbuzi au kwa ng'ombe? Uongo uko kwa binadamu. Na ndio maana tunaambiwa Yesu anakuja. Wewe si Mkristo wewe? Nikamwambia Yesu anakuja lini? Nyakati ndio zenyewe. Ndio hivyo, na mimi naye acha niambie itafanikisha, itafanikisha.
Sasa tumemaliza negative hii. Nafikiri ni damu yako na kipimo ndo hichi. Kwa hiyo sasa badala ya kula mara mbili, mara tatu wiki moja, leo ni siku ya ngapi?